Gaza unapita? Kama kuna shida nyingi wewe mnanitaarifu mapema. Kuliko kuwa mnanistukiza hivi.
Yaani wewe familia yako unaionaga kama wakimbizi, sio?
Sio kwamba wakimbizi, yani ikifika muda mnitaarifu mapema na mimi najiandaa.
Makubwa, unamsikia babako huyo? Aishaanza. Ah, acha sisi tukae.
Haya, kuna mada gani?
Mume wangu. Mtoto katuita hapa ana swala la kutuambia. Sasa unakunja X hivyo kama vita.
Sasa kukana kukunja X sijui X kuna uhusiana nini na mada? Mada gani? Kuna mada gani? Mimi nataka nijue.
Mwanangu, babako si unamjua? Ehe, tunakusikiliza mwanangu, maana kikao kimekuwa cha ghafla.
Bwana, wazazi wangu mimi nimewaita hapa na mazungumzo kidogo na nyie. Nilikuwa nahitaji kuoa.
Eh?
Nilikuwa nahitaji kuoa.
Unataka kuoa mwanangu?
Nataka nioe.
Jambo jema mume wangu, umelisikia hilo? Alelelelele. Ah, nataka kupata mkwe.
Kwa kuoa ni jambo jema.
Mume wangu, jambo la heri.
Si unaona unavyosapotianaga na mamako. Akili zile zile.
Mume wangu.
Mimi nikajua nimezaa jembe. Unataka kuoa?
Nataka nioe baba.
Matatizo. Ehe, unataka kuoa wapi?
Mke anatoka wapi?
Bondeni pale.
Bondeni.
Sasa kuna mabonde mangapi hii dunia?
Kuna mdada mmoja
Wapi?
pale bondeni kwa kina Aisha pale. Dada mmoja anaitwa Aisha.
Kwa nani?
Aisha.
Ah, Aisha kile kibinti cheupe hivi.
Hicho hicho mama.
Ah, kile kitoto ni kizuri mume wangu kile.
Maajabu. Unataka kuoa kwa kina Aisha?
Nataka nimuoe Aisha, sio kwa kina Aisha.
Unaleta jini humu ndani.
Mume wangu.
Familia ile wachawi kutwa nzima. Yaani hata ukitaka kupita sasa hivi lazima tu utasweti hiyo njia. Nataka kuleta mbalaa kwenye hii nyumba.
Lakini baba mimi nimempenda hivyo hivyo.
Umempenda hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa siku akikundinginiza humu ndani na mamako ndo mtajua kwamba utampenda hivyo hivyo. Si ninakuwa kalitoto zungu.
Mume wangu. Lakini kale kabinti kazuri kabisa yani.
Kale kazuri eh.
Yupo vizuri baba yule, yupo vizuri kweli.
Sasa kamuoe si utampeleka wapi? Humu ndani asikanyage humu. Utaishi msituni. Maajabu kweli. Au kuna mada nyingine tofauti na kuoa?
Hamna, ndio hiyo tu baba.
Maajabu kweli. Na tena asikanyage ndani.
Umemsikia babako.
Nimemsikia.
Hataki huyo mwanamke. Sasa hapo inabidi utafute mwanamke mwingine.
Kweli itabidi nitafute mwanamke mwingine.
Maana kaisha sema ni mchawi, sio tukaning'inizwa ndani kweli wewe.
Kwa sababu mzazi akishakataa kitu inabidi umsikilize.
Basi sawa mwanangu, mimi nakupongeza kwa hilo. Kwa hiyo kama utapata mwanamke mwingine sawa, mimi namkaribisha.
Ilikuwa ndio hilo tu mama.
Ah, sawa mwanangu. Acha nikaendelee kuandaa chakula huko.
Ngoja niendelee kupumzika hapa, ni chekeche chekeche akili hapa.
Ah, sawa. Uchague mwanamke mzuri mwanangu.
Sawa mama.
Usilete majaribu mundani.
Chuma kweli nimeikosa. Mtoto alikuwa yupo vizuri yule, ana shape. Sema ndio hivyo, mshua ashazingua. Inabidi nitafute mwingine. Nielekee nani? Bondeni kule. Jaribu kuchekecha.
Mwanangu,
Ndio baba.
Mama yako yupo. Nimekuita hapa na jambo moja. Sawa?
Ndio baba.
Lazima tujenge, umeona? Bwana, ni kweli umesema unataka kuoa, si ndivyo? Ni jambo la heri.
Ndio baba.
Hata Mungu mwenyewe anabariki. Sasa kuna jambo moja. Hivi unajuaga kitu kinaitwa tinga tinga mbuga? Haujui? Leo nitakwambia sasa.
Sijui baba.
Yaani si unaona yule uliokuwa unasema yule msichana yule ulisema nani? Wapi? Aisha.
Aisha.
Aisha. Sasa yule bwana yule mamake tuseme ni kama mama mdogo wako. Unaona? Yaani ni shaga unafikiri utakuwa unaelewa mwanangu, si ndivyo? Yaani yule ni shoti, yule ni dada yako wewe Aisha. Sawa.
Na kwa hiyo yaani utembea na mamake Aisha ndo kampata Aisha.
Ewa, kumbe unajua. Mungu umekuwa kwa wewe, fanya mazingira mengine tofauti na hapo. Kwa ni damu yako hii. Simwambie mamako sawa.
Sawa, siwezi kumwambia baba.
Hiyo ni mkorofi. Nakuaminia jembe langu.
Sawa.
Pambania kwingine, kwingine hamna shida. Kuna jambo lolote la kuniambia?
Haina shida baba, mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Nitatafuta sehemu nyingine.
Unataka nikakununulie nini sasa hivi? Maana
Hamna baba, mimi nitakutunzia siri tu, nimekuelewa. Haina shida.
haina shida mwanangu. Si upo hapa, si ndipo?
Mimi si mtoto wa kiume.
Wewe nifanye chochote mwanangu, nikuletee sawa?
Haina shida.
Haya, sasa hivi.
Baba, samahani baba. Nilikuwa na maongezi kidogo.
Unataka kuongea nini tena baba?
Hamna, si nilikuwa na kusikilizia umalizie maongezi yako.
Sawa ndio.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Kuna mdada mmoja hivi anaitwa nani huyu?
Nani?
Anaitwa Eliza.
Eliza kwa mtambo pale.
Nilikuwa nishaongea naye. Ashakubali.
Yule kwa mama Salome pale.
Ndio.
Mwanangu tena na yani unajua mi baba yako mtaa wananiita mfalme. Kwa hiyo nawe samani, lakini kama nitakuwa nakukwaza huko na kwenyewe si kama nilivyokuambia tinga tinga mbuga, si ndivyo? Na penyewe huyo ni mama yako mdogo. Sawa.
Sasa mbona mwendani kabisa kiumri yule mbona?
Kuendana sio tatizo. Umeona tatizo ukipataga hela. Hela ndo zinaongea mwanangu. Kwa yule yule bwana ni damu yako tena. Samani lakini.
Kwa mamangu mdogo yule.
Tafuta kwingine mwanangu, chimbo jingine.
Sasa kweli baba wewe unavuruga.
So vurugu mwanangu, hebu jaribu nego we nikiwa mtoto wa jembe ni jembe, si ndivyo? Hata we mwenyewe utakujaga kupitia hizo hatua.
Kwa hata babu alikuwa jembe hivyo hivyo kama wewe.
Vile vile mzee Magengo. Ya mzee Magengo alikuwa hatari. We chakalika chakalika kwingine, mimi nitakuruhusu.
Haina shida baba basi.
Usimwambie mama
Sawa, nishakuelewa.
Nakuja sasa hivi.
Haya. Mama. Mama.
Mwanangu huyo. Karibu. Marhaba.
Letea mgeni mama.
Ah, umeletea mgeni eh? Karibu binti yangu. Karibu kae. Nzuri, habari ya nyumbani? Karibu tupo. Niambie mwanangu.
Asante mama. Umemwona huyo?
Ehe, nimemwona.
Huyo ndo pacha wangu.
Ah, ndo pacha wako. Ah, hongera. Karibu binti eh? Ah, karembo umejua kuchagua. Kamwite babako basi yuko ndani.
Kamwite baba.
Nipo nakuona.
Karibu sana binti yangu, hapa ndo nyumbani, jisikie uko huru kabisa.
Asante mama.
Mama mko mwenyewe bado binti, si unaona sijazeeka, eh? Fanya haraka na wewe nao ukitumwaga waenda pole pole mwanangu, eh?
Kweli kabisa. Nipo.
Yaani karibu sana. Mazingira ya nyumbani, si umeyapenda? Yako vizuri, eh? Basi acha aje baba mkwe wako.
Na nini tena?
Haya, ngoja nimsubiri.
Mume wangu, ba mtukufu. Kuna
Na kijana wangu.
naona uko na kijana wako. Amekuletea mgeni sasa.
Ameniletea mgeni. Sawa sawa.
Shikamoo baba.
Marhaba binti, ujambo?
Jambo.
Za huko tokako?
Nzuri, sijui nyinyi hapa nyumbani.
Hapa njema tu, hapa amani ipo.
Mume wangu, kijana wetu ndo amepata binti mrembo sasa. Ndio huyu. Nafikiri tunaweza tukaanza maandalizi ya harusi sasa. Ndio. Au muona binti? Binti mimi naona ametulia.
Jennifer. Wewe Jennifer wewe.
Unamfahamu?
Huyu ni binti wa kwa Rwambo huyu. Yule mama yake nanili. Mwanangu. Si unajua tinga tinga mbuga. Unaikumbuka eh?
Nakumbuka baba.
Ndio ilikuwa hivyo sasa, hata zamani hivyo. Ikatokea hivyo tena.
Mbona sielewi kinachoendelea?
Asa baba.
Yaani fanya mbadala mwanangu, fanya mbadala. We jembe.
Mbadala wa nini mume wangu? Mbadala wa nini?
Tunajua neti mwanangu.
Usiniambie kwamba na wewe binti mrembo hapa unamkataa. Shombe shombe kabisa. Hapa tutapata watoto wa Kiarabu.
Ila
Msikilize mama anapokuambia.
ila fanya namna nyingine mwanangu. Fanya namna nyingine. Huyu hapana huyu. Jennifer.
Mume wangu.
Baba mimi hapo sasa baba hapo inakuwa changamoto sasa. Sababu kila sehemu nayoingia
Mimi sielewi kinachoendelea mume wangu. Kuna shida gani kwani?
Hakuna chochote lakini nabadilisha mazingira. Kuna kubadilisha tu mandhari.
Mimi sielewi mwanangu, kuna tatizo gani?
Jembe.
Maana kila mwanamke unamleta hapa baba hamtaki. Binti wa watu kijenifa kirembo. Tena hata jina nilikuwa sikijui yeye anamjua.
Ila
Yaani sawa hataki. Mama nikwambie tu ukweli.
Shida nini?
kuna wengine wengi wazuri tu.
Unasikia mama? Mimi tu nikwambie ukweli, sawa hataki. Yaani anavodai yeye huyu ni dada yangu.
Nini?
Ni dada yangu, ni mtoto wa nje ya ndoa yani.
Dada yake yani ni dada yake wa nani wa baba mdogo. Kwa hiyo akawa wamehusia.
Wewe usinichezee wewe mzee.
Sasa baba, mbona mimi sikujui?
Wewe mzee. Unajua tusitafutiane matatizo saizi.
Huyu yani sikia mke wangu. Huyu kuna baba yake yule kakaangu mimi. Ndo mwanae.
Kwa hiyo mimi mshemeji sijui watoto wake. Watoto wa shemeji mimi siwajui. Aya, na wale wengine alikataa kwa sababu gani?
Wale wengine mama mdogo zangu wale wengine.
Alo?
Hey, kaa utulie hapa. Sasa ni hivi mwanangu, hapa ndoa imepita. Huyu binti utamuoa.
Sasa mama nitamuoaje dada yangu mama?
Eti. Alo?
Sikiliza sasa.
Na?
Umemwona huyu baba? Mimba wala haikuwa yake. Mimi nilimpachika tu. Baba yako mwingine yupo. Kwa hiyo hata ukimuoa huyu hakuna tatizo kabisa.
Kumbe ulinifanyaga mazingara zingara, si ndivyo?
Oh mama wewe alidandia semi kwa mbele.
Alidandia. Kwa hiyo oa hapo.
Basi nipulize pulize nimepata.
Hakuna mtu akukupuliza na ukate roho kabisa. Ndoa imepita. Haya, binti yangu, nenda ndani maana hata hapa mahali hata hatutoi.
Ukiolewa na kukata shingo.
Nenda ndani mwanangu.
Wewe kwa ndo mnaenda kuoana?
Nenda ndani binti yangu. Mpe na maji aoge.
Sawa mama.
Mhame ndani humu, mhame.
Allah. Allah. Allah.